Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa tulipofikia, somebody Sako, rafiki yangu Sako, njoo rafiki yangu. Wamevurugwa, lazima wanasema hivi hawa mashabiki saizi tusipokuwa karibu nao wasija wanaweza kujinyonga. Kwa nataka nikwambie huyu ni rafiki yangu anaitwa Sako.
Shabiki wa Simba?
Ndio maana nipo karibu naye na mkuja kumpa nini, kumfariji, kwa sababu mpaka saizi hapa leo nitaka nirudi nyumbani. Nilifikiri labda leo mechi ya Simba haichezwi kwa sababu mpaka saizi hapa hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba mechi ya Simba inachezwa leo. Kwa nataka nikwambie wamekuja, huyu yani ndio shabiki peke yake ninayemuona na Mama Boko wako wawili ndio mashabiki wa Simba niliowakuta hapa Azam Complex.
Si ndio wapo akina Sako?
Kwa nataka nikwambie hivi, Super Gamondi leo nimenyoa dongo na hawa haya leo ilitakiwa tuvae majeje jamani, Super Mgunda, lakini ukiwaambia wavae jeje watavaa jeje kweli? Hawa hawana chochote cha kujifariji zaidi ya muungano. Super muungano, wanasema mabingwa wa muungano.
Bwana Sako, mambo vipi?
Safi kaka, vipi hali?
Kwema?
Mshukuru Mungu.
Umemsikia mtani wako hapa anakutakia kila la heri kwenye mechi zilizosalia hizi.
Naam, ni kweli nimeona ananitakia kila la heri. Nashukuru kwa sababu ni kijana ambaye hakuna asiyomjua hapa Tanzania.
Anajiita mzee wa pati.
Naam, kwa sababu anajua mpira na anajua kuchambua mpira. Huyu kijana yuko vizuri na hajawahi kukosa kila mechi, iwe ya Yanga iwe ya Simba. Utamkuta pale kwa Mkapa, utamkuta hapa Chamazi au Uhuru.
Au sawa, matarajio yako ni yapi ama matarajio yenu kama mshabiki wa Simba kwa kuangalia pia msimamo na nafasi ambayo Geita Gold ipo leo hii?
Kwa kweli game ni ngumu, sio game rahisi, ila tunawaomba wachezaji wetu wa Simba wajue kwamba tunahitaji nafasi ya pili kwa ajili ya kwenda klabu bingwa. Sawa, tunahitaji nafasi ya pili. Wajue kwamba mashabiki wa Simba wanawaomba, tunawaomba wachezaji wetu wa Simba Sports Club wajitahidi, tusiingie aibu kwenda mara tano mfululizo klabu bingwa robo finali. Sio mchezo. Leo hii uje kutupa nafasi ya tatu Simba ambao ni kubwa hapa Tanzania inategemewa, kwa kweli watatuvunja moyo. Nilikuwa na waomba mashabiki wajitokeze. Najua leo wataona wenyewe kwamba leo hakuna mashabiki. Siku zote hapa tunakuaga mashabiki ni wengi wengi sana. Leo hii tunaonekana mashabiki ni wachache kwa sababu ya nini? Ya timu kuta kufanya vizuri.
Maliza. Huyu. Bwana, mimi niwatakie kila la heri katika mchezo wenu, lakini pia nitawatafuta baadaye baada ya mechi hii. Msinikimbie, wote nawataka kama mlivyo marafiki.
Sisi ni marafiki na imani tutakaa sehemu moja, na tiketi tumekata za shilingi 15,000 15,000, tutakaa sehemu moja. Kwa hiyo inshallah Allah akitujalia, Azam anaongoza goli moja. Ni kweli kabisa kwamba bado mtihani tunao mgumu sana kwetu. Kwa hiyo yani hatujui kwamba tutalisolve vipi ili wachezaji wetu waweze kujituma na waweze kujitambua kwamba tuko kwenye nafasi ya tatu, tunataka nafasi ya pili.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Simba Sport nafasi ya pili ni lazima, sio ombi. Hilo limeisha hilo kaka.
Bwana, shukrani.